Kabla sijagombea nafasi hii nilishajipima na nikajiona kwamba ninao uwezo wa kufanya kazi hii. Naomba niwahakikishie kwamba nitaifanya kazi hii tena kwa uaminifu mkubwa sana. CCM oye! Ninao uwezo wa kusimamia miradi mikubwa na midogo. Inawezekana kama ambavyo sifa nyingi zimezungumzwa hapa. Mimi nataka niwaambie sijawahi kulewa sifa. Kama ningekuwa nalewa sifa ningelewa siku nyingi, kwa sababu mimi nimeanza kusimamia magari mwaka 1992. Kwa hiyo ningekuwa nalewa sifa pengine kwenye 2000, pengine kwenye 2010 ningekuwa nimeshalewa sifa na nimeshadondoka huko. Kwa hiyo nataka niwaambie hizi sifa zinazosemwa nitazisikiliza, lakini nitaendelea kufanya kazi na nyinyi kama ambavyo nimezoea kufanya kazi kwa uaminifu wa kila mmoja wetu. CCM oye! Ndugu zangu, pia natambua shida zote tulizonazo katika jimbo letu la Madaba. Shida zipo nyingi, lakini nawaambieni ninazijua zote. Nilipoamua kuja kugombea nafasi hii, sio nimekuja tu kwamba sijui chochote. Naomba niwaambieni na niwatoe wasiwasi kwamba ninajua kila kitu.
Asante.
Wenzetu wazungu wanasema chuma cha reli ni kidogo, lakini kinabeba mzigo mkubwa. Naomba mniamini, mimi ni chuma cha reli. Ndugu zangu, naomba niwaambie hapa Mahanje kuna mradi wa zahanati. Najua huo mradi ulianza kwa kuchangishana fedha, lakini mpaka leo haujakamilika. Naomba niwaambie tarehe 29 mkinipigia kula nitakwenda kuwa msimamizi kweli kweli, sio wa kubabaisha. Lakini vile vile naomba niseme, nisije nikasahau, naomba mtupatie kula nyingi za kutosha kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili na yeye na mimi niwe na deni kubwa, kwa sababu tukishakuwa na kula nyingi itakuwa kwangu mimi ni deni kwenu nyinyi wananchi. CCM oye! Lakini vile vile kwa diwani wetu ndugu Stefani Mahundi, naomba na yeye tumpe kula za kutosha ili tuweze kukamilisha mafiga matatu, maana wanasema mafiga mawili hayawezi yakabeba sufuria. Kwa hiyo tutashukuru sana kama tutapata na diwani wetu Mahundi mwenye kula za kutosha. Hilo ndilo deni letu sisi wananchi. Hatuwezi kwenda tukaomba huko kwa rais wetu wakati kula zetu zilikuwa za kubabaisha. CCM oye! Ndugu zangu, yameongelewa mengi na imani mmesema mnayo kubwa, na mimi nakubaliana na nyinyi, lakini nitafurahi sana pale mtakapokwenda kupiga kula zote, yani zote zile za kujaa, ili mimi ninapoingia kwenye milango mikubwa basi tuwe tunalinga kwamba tulifanya kazi na tulitoa kula za kutosha, na sasa tunaomba maendeleo. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niwakumbushe tarehe ya kupiga kura itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu. Wenzangu wamesema tuwachukue na wale ambao pengine kwa bahati mbaya afya zimekaa vibaya wako hospitali. Naomba niwathibitishie kwamba tufanye hiyo kazi, kwa sababu nia mnayoionyesha na ile imani mnaonipa mimi, nitakuwa tayari kutoa hata usafiri. Naomba niwakumbushe jambo moja. Hapa Madaba tunayo stendi yetu ambayo imeanza siku nyingi na haijakamilika. Naomba niwahakikishie kwamba mimi pia ni mwathirika wa stendi. Kazi yangu ni kusafirisha abiria, lakini ni bahati mbaya stendi yetu haijakamilika. Naomba niahidi kwamba hiyo ndio itakuwa kazi yangu kubwa, kwa sababu ninaamini watu wa Madaba na Mahanje tunapata shida namna ya kusafiri. Kwa hiyo naomba niwaahidi hilo nitalifanyia kazi, kwa sababu ninaamini ndio kioo cha jimbo letu la Madaba. CCM oye! Mama Samia oye! Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Ndugu zangu, naendelea kusema pia tuna changamoto ya maji. Mimi naamini maji yapo, Lakini tutatia juhudi zaidi ili maji yatakayokuwa yanapatikana yaweze kuwa mengi na tusiwe na shida tena. Lakini vile vile tuna changamoto ya barabara hizi za mji wetu huu. Kuna maeneo kuna barabara ya lami na kuna maeneo barabara haijaunganishwa. Kipande kidogo tu. Naomba niwaambieni hayo yote, mkitupatia kura za kutosha tutakuwa na nafasi ya kwenda kuomba. Mwisho ndugu zangu, ninatambua Madaba ni ya wakulima. Tunazalisha kwa wingi sana mahindi. Wajumbe wamezungumzia habari ya mbolea za ruzuku, na mimi naomba niseme nitazisimamia. Nitasimamia na kuomba, kwa sababu huwezi kusimamia kitu ambacho huna. Mimi nitasimamia kile ambacho tutakuwa tumeomba, tumekipata na tuweze kukipata kwa uhakika. Najua nyinyi ni wakulima, na mkulima ukipata mazao ndiyo unakwenda kuuza. Naomba niwathibitishie kwamba ninatambua hapa kuna soko la kitengo. Kuna wakati kuna shida za kwenda kupeleka mazao yetu. Tutaendelea kuwasimamia waweze kupokea mazao hayo, lakini vile vile mimi mwenyewe nanunua hayo mazao. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa ameshindwa kupeleka pale, tutakaa tutajadiliana, utaniletea kwenye kiwanda changu. CCM oye! Jana ndio tumezindua kampeni zetu na nilikabidhiwa kitabu hiki. Hiki ni kitabu ambacho ni ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Naomba niwaambie, nimeanza kukisoma jana. Hapa ndani kuna miradi mingi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya jimbo la Madaba. Niwaombeni sana mkatupatie kura za kutosha ili tuweze kwenda kuisimamia hii miradi ambayo imeandaliwa humu. Kuna maeneo mengi yameandaliwa humu, siwezi kuyasema hapa kwa sababu nimeanza kukisoma jana. Kwa hiyo natamani nikisome polepole ili tutakapoanza kampeni za majukwani za nje, basi niwe nasema kutokana na kata. Kuna miradi mingi sana hapa ndani. CCM oye! Kwa hiyo tupate kura nyingi za kutosha ili tuweze kusimamia hiyo miradi ambayo wametupatia.